Okay, assalamu alaikum once again. Leo nitaonyesha namna gani una uwezo wa kuhack simu aina kama ya Nokia Torch. Watu wengi wamezoea kuona video za namna gani unaweza ukahack ama zile kodi za siri ambazo unaweza ukahack simu kama kabila ya Android. Lakini leo nitakuonyesha namna gani unaweza ukahack simu kabila kama ya aina ya Nokia Torch. Na method ambayo nitaenda kutumia ni method hatari zaidi kuliko zile ambazo nyingi zimezoeleka, kwa sababu njia ambazo nyingi zimezoeleka ni zile njia ambazo mtu ukimhack yeye mwenyewe anaweza kuona kwa alama ya mshale ambao unaonesha kwamba hii simu iko diverted. Lakini hii njia ambayo nitakuonesha leo itakuwa ni njia hatari ambayo hutaweza kugundua kama mtu amekuhack unless mpaka umecheck. Kwa hiyo cha msingi ambacho nakushauri, ukiona simu yako ni vizuri ukatia locking ngumu ambayo mtu anaweza akashindwa kuifahamu hata kama akiwa anakuona kutoa lock. Lakini pia huwa una tabia ya kucheck. Nafundisha kwanza video hii kwa mnasaba wa kuwa watu wajikinge na pia wafahamu vipi mtu anaweza akakuhack na vipi mtu anaweza akajitoa. Lakini pia nafundisha namna ya kufanya hacking ikitokea ni emergency. Lakini pia nakukumbusha kuwa ukimhaki mtu ni kosa kisheria. Bila kupotezea muda wako, nitaenda kukuonesha njia zote mbili. Njia ya kwanza, okay. Njia ya kwanza ambayo nitakwenda kukuonesha ni ile njia ambayo imezoeleka ya kawaida ambayo ni ya 21. Kwa hiyo kwanza nitaenda kucheck nyota, acha nisogeze karibu, nyota reli 21 reli. Hii nyota reli 21 reli inatumika kama unataka kucheck, je, hii simu imekuwa diverted? Kwa hiyo kama nita okay, itanambia service not active. Kwa hiyo sijahakiwa katika hiyo njia ya mwanzo. Na ukitaka kumhaki huyu muhusika utaweka nyota reli no sorry, nyota 21 nyota, then utatia namba ya mtu. Kwa mimi nitatia 0777 000000 tayari, eh? And then hii sio namba yangu, sorry, nimeweka ya mfano. Kwa hiyo reli na okay. Kwa hiyo itaniambia done. Juu utaona kuna kimshale ambacho kinaonyesha kwa hiyo namba imekuwa diverted. Kwa hiyo hii njia ambayo watu wengi nafikiri wanaifahamu, na mtu yote ambaye atakiona hiki kialama basi obviously atashtuka na atajua kuwa kama yuko hacked, ama ataona simu yake ipo katika utofauti kama unavyokiona. Na namna ya kujitoa ukikiona hichi ni reli reli 21 reli okay. Okay, kitaondoka. I'm sorry sijakuonesha namna ya kucheck kuna kitu. Kwa hiyo nitaomba nitie tena reli 21 reli 0777 123 456 reli. Okay. Na idivert tena ili nikuoneshe. Okay, sawa. Sasa kama unataka ujue nani amekuhack, kama tayari ushakiona hicho kialama, nani amekuhack, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza sasa reli. Oh, sorry, nimeweka dakika kidogo za kutoa. Na hii moja ya security ni kuweka dakika kidogo za sekunde simu yako ijitie lock. Kwa ukitaka kucheki ni nyota reli 21 reli, unataka kumjua nani amekuhack. Kuona okay. Nikiokay hapo utaona call active for voice call. Well, pale mwanzo tulivyoweka tuliona zote haiko active na inasema hiyo service haipo. Kwa hiyo hapa umeona inavyotuambia kwamba active for voice call, kuna fax na nyingine nyingi hizo. Kwa hiyo ukitaka kuiona hiyo namba gani ambayo imekuhack, unakuja kubonyeza kwenye namba, utaiona ile namba ambayo nimeitia pale awali. Kwa hiyo kama unamjua huyo mtu utajua huyo ndo mtu ambaye amekufanyia huo uhuni. Kwa hiyo ukitaka kuondoa kama nilivyoonyesha awali, reli, reli, 21, reli, okay. Sasa na kuonesha sasa njia ambayo ni hatari zaidi ambayo mtu hii watu wengi hawaifahamu. Na ni njia ambayo mtu si rahisi kukuona kama amehakiwa, ambayo hii leo ni njia ya 61, inaitwa 61 way, ambayo ni nyota, sorry, ambayo ni nyota 61 reli 077 7 1 2 3 4 5 6 reli. Sasa nitakapotia njia hii imedone, lakini unfortunately kibaya zaidi juu hakuna kitu chochote. Kwa hiyo kama mtu umeshika simu yake na ukafanya hichi nilichokifanya mimi, hata kama ikiwa Android, simu yoyote hii ina support hata isipokuwa hata kama umeona juu haikutokeza, na ukienda kucheck utaikuta, na checking yake ni kama ile, ni nyota reli 61 reli. Kwa hiyo kama nita check, unaona, nikija nikicheck nikishuka nitakuta, nikija detail number nitakuta ile namba. Kwa hiyo hii ndo namba ino divert na ina delay into 30 seconds. Kwa hiyo ukishindwa kuipokea simu yako kwa sekunde 30, una hiyo namba itapeleka. Lakini ukija ukiangalia huku hutajua kama huyo mtu ana divert. Kwa hiyo ukitaka kuondoa nayo unaondoa kwa reli 621 reli. Kwa hiyo ukibonyeza okay, unfortunately itakuwa imeondoka, na kama tutakwenda kucheck kwa kuhakikisha kwa hizo utaambiwa service not active. Asante sana, tafadhali usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe page ya ZanzICT. Na nimefanya video hii kwa sababu najua kulikuwa kuna maswali mengi ambayo yameulizwa katika group letu la WhatsApp. Watu walikuwa wanafahamu namna ya kuhack kwa kutumia simu aina kama ya Nokia Torch. Video ambazo nilizirusha awali zote zilikuwa zinafahamisha namna ya kujitoa, kuhack, lakini pia kucheck kwa kutumia Android na simu nyingine. Kwa hiyo nakushauri na wewe kama uko interested na issue za ICT ama pia kufahamu taaluma, namna ya kutumia vitu na kujikinga zaidi, jiunge katika group letu kwa kupitia link ambayo ilikuwepo hapo chini, lakini pia kwa kupata updates usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uendelee kutupa hamasa kuendelea kukutafutieni vitu vizuri kwa mnasaba wa taaluma zaidi. Jifunze TEHAMA kwa lugha ya Kiswahili. Asante sana.